Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yo, niko na mkali wa Away anaitwa B2K. Kaka, mambo vipi?
Kama kawa.
Makambako stand up, au sio?
Yeah, Makambako stand up.
Ulisikia stories za kwamba wafanyabiashara wamefunga kweli kule nyumbani pia?
Niliona kwenye mitandao. Niliona kwenye mitandao, niliona. Yeah.
Mambo anasemaje?
Bana yako bomba kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa tumekutana tena.
Hongera sana kaka, kila siku unazidi kutufurahisha mashabiki wa Bongo Flava kwa sababu umeshindwa kwenda na upepo wa amapiano, umestiki huku huku nyumbani na unafanya vizuri kweli kweli. Hongera sana ndugu.
Bana, shukrani sana boss.
Okay. Ngoma limetoka na linaondoka, lakini tukiwa katikati ya muondoko likatokea la kutokea, tukashangaa ti screenshot imekuja kwenye Instagram, jamani, kuna watu wenye roho mbaya wananifanyia figisu.
Sahi.
Nini kilitokea?
Yeah, kweli. Ngoma kwanza ilivyotoka tu, ilivyoingia trending tu watu wakaipiga strike kwa maana ya copyright. Walivyoipiga copyright nikapambana nayo ikatoka. Iliingia mpaka namba, ilianza kwanza namba ya 30, wakaipiga copyright. Ikaja baadaye ikiwa imepigwa copyright hivyo hivyo ikaenda mpaka namba 18. Hivyo hivyo ikiwa imepigwa copyright. Nikapambana nayo ikatoka. Ikaja ikaenda mpaka 15 trending. Hivyo hivyo ikiwa 15 tena wakaipiga strike. Kwa hiyo nilivyohangaika pale kuitoa ile copyright, copyright inavyotoka sauti pia wakaondoka nayo, yes, wakaivua audio. Kwa hiyo nikajaribu kupambana nayo, imeni stress toka saa 5 asubuhi mpaka saa 5 kasoro usiku. Ilikuwa kitu yani ilini stress kwa kweli. Ilikuwa ni kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho najua nimewekeza nguvu, akili, kila kitu, halafu ije itokee hivyo. Ili ni stress, lakini yote kwa yote nashukuru Mungu. Sasa hivi tuko
Ukipigwa strike, kuna kampuni inasomeka pale kwamba hawa ndo wamekupiga strike kwa sababu ya 1 2 3.
yeah, walikuwa na tune, ni tune call.
Ilikuwa ni shida ilikuwa ni nini?
Hakuna shida yoyote wala sikupata email ya shida yoyote kwamba labda tume claim kwa sababu ya content hii na hii na hii, hapana.
Na kama umeondoka na sauti, na maana wanadai sauti ndo ya kwao au vipi?
Mbona imerudi? Michezo kaka.
Michezo eh?
Yeah.
Kuna watu ambao wanafanya figisu ili B2K asifike sema, au sio?
Figisu ziko nyingi tu. Watu washafanyiwa hivyo sana. Watu washafanyiwa hivyo sana. Mavokali naye ishamtokeaga hiyo. Kwa hiyo ni mambo tu ya kisanaa, tunatakiwa kupambana. Lakini mimi nashukuru waliipushi zaidi. Kwa sababu watu walianza kuiongelea zaidi. Kwa hata mtu ambaye alikuwa hajaiona, maana yake ilivyotokea lile vuguvugu alienda kufuatilia sasa.
Akajua ni nini.
Yeah.
Na hapo nilipokuwa nataka kujua, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia kwenye zile comment nilikuwa nasoma, kuna baadhi ya comment za mashabiki walikuwa wanasema bwana, hiyo michezo mnafanya wenyewe tu ili kutaka kutuchanganya, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa sauti ya video ya mtu ikiwa kwenye YouTube.
Mimi nimeweka hela. Naanzaje kufanya huo ujinga na ngoma iko trending? Yaani ngoma iko trending, imekubali, imeitika. Umenielewa? Alafu wewe utoe sauti. Kutoa sauti si ni kuipoteza ngoma? Ilikuwa trending namba 15, ilivyotoka sauti ndani ya masaa 6 7 ikarudi namba 16. Imeganda mpaka sasa hivi iko namba 16. Mimi napenda kuipoteza nyimbo. So maana lile lala liliondoka likaenda mpaka namba 1 likaruka likarudi. Kwa hiyo hata hii pia ilikuwa mwendo nadhani tu.
Okay. Kuna namna hii kitu imekukata kinamna fulani, na labda unahisi baadhi ya watu ndo wamehusika katika kufanyia hizi figisu.
Kunikata imenikata. Kunikata imenikata, imenifanya nini? Yaani imenifanya kwanza nione kama walikuwa wanataka kufelisha ngoma yangu, lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Ngoma bado imeitika, ngoma bado inaendelea kufanya vizuri. Mimi kwangu nadhani nimechukua kama challenge next time, kwa kuwa nimeshajifunza wakifanya hiki nini nikifanya kwa muda muafaka, basi next time haiwezi kujitokea tena.
Okay.
Yeah.
Okay, tuzungumzie sasa swala la mafanikio ya wimbo wako kwa sasa na wimbo uliopita. Kabla tujaenda kwenye mafanikio, kwanza nitamani kujua why umeamua tena kurudi na Vanilla Music.
Vanilla ni talented sana. Yaani ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua sana. Mimi najua mziki bro. Naelewa mziki. Naelewa mziki na bahati ya kusikia, nikisikia ngoma nasikia hii ni hiti, ni nyimbo ya kawaida na hii ni nyimbo mbaya kabisa. Kwa hiyo hata nilivyoisikia ile wakati namsikilizisha Vanilla akasema mbona kama kitu tena, nikamwambia hebu andika. Akaandika kuja kuniletea verse, nikamwambia tumeondoka. Tumtafutie ma feeling. Tukaenda tukarecord ngoma, tukampelekea mkubwa, akaisikiliza akasema hiti. Hata msijiulize, shutini achieni ngoma. Na kweli
Mimi nataka uniambie hapo kwenye kumpata Vanilla kwa mara ya pili, kwa sababu Vanilla tunajua yuko under record label na
Kings mimi ni familia kaka, usifike huko. Mimi ni familia nashinda Kings. Kwa hiyo pale ni nyumbani. Sio swala la kuuliza yeye.
kwa sign tunaweza kuiona pa.
Mapema kujibu, lakini itoshe kusema Kings ni familia.
Okay.
Yeah.
Lakini kama ikitokea chance kwamba Alikiba anakuhitaji Kings, unaweza kusaini?
Why not? Kwa nini sio hivyo? Yaani kwa nini sio hivyo?
Okay, ulimwamini Mafeeling kwa sababu ndo alifanya goma la Lala kwa mara ya kwanza likaondoka, au ilikuwaje? Au pia Mafeeling ni familia?
Mimi napenda combination ya madogo. Ngoma alianza producer mmoja anaitwa Master Key.
Sawa. Sikia baba.
Yes, ameanza Master Key, kapiga foundation, nilivyoisikia beat nikasema Mafeeling anafaa kufanya kitu kwenye hii beat. Nikampelekea Mafeeling, alivyoisikiliza tukapiga kitu kimoja kile kinailia kwenye katikati pam pa pam pa pam pa pam pa, ni kama ndo kimebeba beat kabisa. Kuniletea nikasema okay. Inamhitaji touch hii ngoma.
Fanya mixing.
Fanya mixing na mastering, yes. Nikaja kwa brother akafanya akanyosha, yani goma limekamilika likiwa sawa, yani kila idara iko sawa.
Naamini ile sio official video.
Yeah, ile ni lyrics video.
Official video lini?
Bado hatujapanga, lakini tunasubiria kwanza tuone mwendo wake ukoje, kama ambavyo tulifanya kwenye Lala tu. Yeah.
Okay. Bana, siku hizi tunaona kama Yami anawateka sana kina kaka hapa mtaani. Zaidi nyi wasanii tunaona sio kugombanisha kakaangu.
Mimi nataka kunigombanisha. Mimi nataka kunigombanisha. Mimi sipendi kugombana na African Princess Label.
Hapana, sio kukugombanisha. Tuliona bwana Mbosso jana aliandika kwamba bwana hichi kitofu ndo kitasababisha tupigane mapanga. Hivi kitovu kile cha Yami kuna namna na wewe pia huwa kinakuvutia kakaangu?
Mwanamke ni mwanamke tu. Yaani mwanamke ni mwanamke tu. Mwanamke ni mwanamke kwa maana kwamba ukiona maumbile yake yoyote, kama mwanaume umekamilika ni lazima tu kuna kitu hisi. Lakini kwangu mimi naweza nikasema Mbosso sawa, jana aliongea na mimi niliona ni kawaida. Yaani ni mambo ambayo yapo kwenye entertainment. Inaweza kuwa ameongea akiwa anamaanisha ni mtu wake, au inaweza kuwa ameongea ikiwa kwa maana ya entertainment inatakiwa ichangamke. Yeah.
Okay. Hebu niambie kitu kimoja ambacho kwa msanii wa Alikiba K-Tuga kinakuvutia sana.
Kwanza ile lebo ina watu mafundi tu. Ina watu wanajua kuimba kabisa. Yaani wale wote ni mafundi. Mimi hata simuongelee tu mmoja, wote ni mafundi sana, wanajua.
Unajua.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya Vanilla, nani mwingine tumtarajie collab ya pili kutoka pale Kings?
Pale ziko karibia zote pale collab. Ni masuala ya muda tu.
Mpaka mfalme mwenyewe. Okay. Neno moja kwa Tanzania B2K.
Mimi niwaambie tu Tanzania nawapenda sana, wanaendelea kusupport muziki mzuri, lakini pia nikiwa kama Starbit Boy nawaambia wanangu, bana, hii inaitwa Mino TV. Usiache kusubscribe, turn on notification. Mimi naitwa Starbit Boy aka Mfalme wa Burudani, fundi kabisa.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.